Serikali imeweza kuagiza vijitabu 100,000 vya pasipoti kutoka nje.
Vijitabu hivyo vinatarajiwa kupunguza uhaba uliopo wa hati za kusafiria humu nchini.
Leo alasiri katika idara ya uhamiaji iliyoko katika jengo la Nyayo jijini Nairobi, zaidi ya vijitabu 100,000 vya pasipoti vilivyoagizwa kutoka nje ya nchi miezi miwili iliyopita vimewasili. Katibu katika idara ya uhamiaji Balozi Julius Bitok alisema vijitabu hivyo vitatatua tatizo la kucheleweshwa kwa utoaji wa hati za usafiri.
Those applicants who want to travel, those applicants who want to go for jobs abroad, those who want to visit their friends and family abroad, those who want to travel, passports are now available for you.
Vijitabu vingine 100,000 vinatarajiwa kuwasili humu nchini mwishoni mwa mwezi huu.
You don't have to go looking for shortcuts. If you get to your eCitizen account, you can apply for your passport, you come for your biometrics, and it is taken, and you can get your passport as soon as possible. Probably within 21 days, you should have your passport.
Wakati huo huo, serikali imesema inazungumza na wanabiashara kukadiria uwezekano wa kushirikisha sekta ya kibinafsi katika shughuli ya kuchapisha vijitabu hivyo humu nchini.
And we are optimistic that soon we are going to make this passport right here in Kenya. And I think that is the way to go. And as you are aware, the current government policy is on PPP. So the persons we are negotiating with are on a PPP arrangement so that we don't have to wait for passports to come from abroad.
Kwa sasa kuna maombi 15,358 ya pasipoti aina ya A series, huku kukiwa na maombi 10,045 ya pasipoti aina ya B series na maombi 37,810 ya C series. Nancy Okware, Darubini.
Na serikali imesema mpango wake wa miaka 5 wa mwaka 2023 hadi 2027.